Hiyo ni nguo ya ndani, ni nguo ya ndani kaptula.
Nguo ya ndani.
Hiyo ni kaptula inavaliwa miaka, inavaliwa muda gani mtumishi wa Bwana?
Imevaliwa karibia mwaka na kidogo, mwaka kidogo, kama mwaka na nusu.
Mwaka na kidogo. Hiyo nguo ilikuwa inavaliwa hivyo. Wakati huo ni mhubiri.
Na
Hebu tuambie, ilikuwa inavaliwa ukiwa wapi, ukiwa unafanya nini?
Kiukweli kabisa nilikuwa naivaa ile nguo, navaa hii nguo kwa sababu mpaka huko nikotoka katika kanisa la nani la TAG Ebeneza Sumbawanga.
Hebu tutaje kwa sababu na sisi kikosi kazi na wewe si umevaa hapa. Na sisi hapo ukiwa hapo umevaa. Kwa hiyo hiyo ulikuwa na cheo gani kule?
Kule nilikuwa shemasi.
Ulikuwa shemasi?
Nilikuwa makamu mwenyekiti wa idara ya vijana.
Ulikuwa makamu mwenyekiti wa idara ya vijana.
Nilikuwa shemasi wa seli.
Shemasi wa nini?
Wa seli.
Wa seli, kanisa la TAG Ebeneza Sumbawanga. Haleluya. Kwa hiyo tunavyosema hivi na wao wajue, sio kujilingia tu kanisa letu ndo kanisa na rais analijua, analijua rais, lakini nguo zinazovaliwa ni hizi na hawaongei chochote. Hawaongei chochote. Tulivaa hizi, tulishabikia tunavyojulikana kwa nje. Kwa hiyo tunamdhalilisha shetani na mazagazaga yote. Ilete jirani na yeye hapa, hii kamera sio zinachukua wote. Tulikuwa huko ndogo ya ndani Jose. Hebu eleza.
Alafu sio kwamba naishia hapo. Nilikuwa mwimba kwaya pia.
Ulikuwa mwimba kwaya pia.
Kwaya pia.
Naam.
Na nilikuwa mwinjilisti.
Naam.
Yaani nilikuwa mwinjilisti wa kutegemea kabisa. Kwamba ikitokea mikutano ya vijana inaenda injilisti, basi unapangwa pale. Unanguruma kweli, unanguruma kweli. Kikweli kabisa.
Watu wa kamera mjue kucheza, mtu kama ameangalia huku wewe ndio hamia huku.
Kweli kabisa. Kuhubiri tu kama kuhubiri tu kabisa, injili na kuhubiri.
Naam.
Unakuta ndugu kweli nilikuwa nahubiri. Nilikuwa nahubiri sana. Yaani kwa mikutano nakutana nahubiri.
Naam.
Lakini kabisa kabisa nibaki katika maisha haya. Lakini kiukweli kabisa unakuta ni mtu ambaye ukimuona unafanya kazi.
Naam.
Yaani kuingiza 100,000, 200,000, 300,000 ilikuwa kawaida.
Naam.
Lakini bado pesa ilikuwa na sababu ya kunibadilisha. Bado pesa ilikuwa na sababu ya kunibadilisha.
Naam.
Lakini pamoja na kununua pikipiki, yaani sio kwamba sio ni mtu wa ovyo, yaani nilikuwa na boda boda yangu kabisa. Na nyumba nimejenga. Na viwanja ninavyo. Kwa hiyo kabisa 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 naona kabisa kwamba hiki kilikuwa ni kifungo. Yaani pamoja na kuhubiri minadani kote, kuhubiri minadani kote. Pamoja kusimamia kama ndugu na hubiri, lakini sadaka sichukui. Lakini bado nibaki katika hali hiyo. Lakini sio hali tu hiyo, pamoja na hali hii hali ilifika kipindi mpaka chawa na jamaa wakaanza kunitembelea. Mpaka chawa wakaanza kunitembelea.
Chawa zilikuwa?
Zinatembelea kabisa, zinatembea.
Chawa zilikuwa zinakutembelea.
Zinatembea kabisa.
Lakini ni mhubiri, mwinjilisti, kanisa la ya TAG Ebeneza Sumbawanga.
Mhubiri, mwinjilisti,
Sasa wasije wakasema tunawasema vibaya. Hii kaptula ameivaa hata akiwa kikosi kazi. Lakini si tunaongea mpaka unaenda kujua hili si ni tatizo. Haijalishi unafichaje, haijalishi unajua hatukuoni. Injili inapenya na tunaongea hilo mpaka unajua hili ni tatizo. Heri usifanye miujiza, heri usishangiliwe na watu, heri usijulikane kuwa ni mhubiri, lakini maisha yako ya ndani mpaka nje yawe yanakushuhudia kwamba niko sawa. Kwa hiyo imeendeleaje baba? Hiyo ulichukua toka Sumbawanga uliweka kwenye begi au ulikuwa unavaa? Useme tu yote, hatulisemi dini moja hapa.
Nilikuwa navaa.
Ulikuwa unavaa?
Hata hapa nilipokuja nilikuwa navaa tu.
Ulikuwa unaivaa?
Nilikuwa navaa, siku nilikuwa navaa.
Umeacha lini baba? Umeacha lini?
Hii nimeacha tu wiki hii. Wiki hii. Yaani hii
Hapa una miaka hapo una miezi au miaka mingapi?
Hapa tujiseme na sisi, hii sio ya TAG Ebeneza tu, ndio ujue watu mlivyo na roho ngumu huko, hatuelewani. Sasa pengine tukijidhalilisha na kuidhalilisha dhambi hivi, kila mmoja unaenda kupitia. Sisi hii ni zaidi ya kilema kutembea. Wewe kubadilika katika hali zako zote zaidi ya kilema. Kwa hii imevaliwa hadi wiki.
Imevaliwa karundi konyoka.
Hebu endelea kusema nini kimefanyika mpaka umejikuta sasa unasema ngoja nikaweke uwazi wa maisha yalikuwaje.
Kiukweli wanalotoa elimu zinazoendelea mahali hapa. Kiukweli kabisa ni elimu ambazo kabisa zinagusa maisha ya mtu. Yaani kabisa kwa namna tu ambavyo nguvu inatumika mahali hapa na mtumishi wa Mungu mahali hapa. Kabisa si kwamba elimu hizi zinatuacha hivi hivi.
Naam.
Kiukweli imekaa sana, ikaa tafakari kabisa. Naona hii hali ni sasa na mtu ambaye ni kichaa. Yaani ni sasa na mtu ambaye kabisa anaokota nani? Yaani mitupo jalalani. Kwa hiyo ni sasa na mtu yaani ni zaidi ya mtu bangi. Yaani jinsi nilivyokuwa naona kwamba hata mtu bangi kuna hivi. Kikweli kana tafakari sana nikajiuliza, hivi ni shimo gani ambalo hasa imetumbukia? Kabisa kweli kuna ni shimo la namna gani? Kwa sababu nikajifunza kitu kimoja. Nikajifunza kwamba kweli watu mashimo yanatofautiana.
Naam.
Yaani kuna mwingine amezama shimo liko hivi.
Naam.
Mwingine amezama shimo liko hivi.
Naam.
Amezama shimo hivi. Kuna mwingine amezama shimo liko mpaka juu ya dari.
Naam.
Kwa hiyo kikweli nikaa tazama hii hali nikasema kweli Mungu asaidie sana. Kwa hiyo baada ya elimu zinazoendelea mahali hapa nikaamua kubali, nikasema ngoja ninunue nguo fulani fulani. Lakini hii kikweli, hii kikweli hapana, siwezi kanyamaza. Japo adui anasema kwamba utaenda kujidhalilisha, nikasema hapana. Pamoja na kwenda kujidhalilisha sawa. Lazima hii nizungumze, lazima hii niweke peupe. Hii niweke peupe.
Naam.
Kwa hiyo kabisa kabisa kabisa.
Karibu.
Nikaamua tu kabisa kwamba ngoja hii hali ni kweli, hii hali niweke peupe. Niweke peupe kwa sababu hata kuna kaushi fulani imevaliwa karibia miaka 8.
Kaushi imevaliwa miaka 8. Iko wapi hiyo baba? Iko wapi?
Miaka
Hiyo imesahaulika nyumbani.
Imevaliwa miaka 8. Miaka toka mwaka 2002.
Umri.
Lakini ukiangalia kabisa kwamba nyeusi. Nyeusi.
Kuna kaushi imevaliwa nayo toka 2012.
Imevaliwa.
Ina kwa vyovyote vile ni nyeusi au ni ya kijivu?
Nyeusi. Kweli ile elimu zimekuwa sababu sana kubadilika.
Umetukamata.
Kikweli hata pikipiki na hali yangu yote ilikuwa ilizishi. Kweli ilikuwa na mipango mizuri, ilikuwa na maono mazuri kuweka mwavuli kwenye pikipiki, lakini huko nyuma ilishindikana. Kuibadilisha pikipiki ilishindikana. Lakini tu kwa elimu zinazoendelea mahali hapa kwamba tunaomba kwa akili, tunaombea habari kwa tunaombea akili. Kweli kabisa naona akili inafunguka. Huko nyuma kweli naomba na usiku naomba, naombea wagonjwa, naombea wagonjwa, nakemea roho za ajali sana kwa muda wa miaka ya kutosha. Lakini kiukweli siwezi kubadilika. Siwezi kubadilika. Yaani kwa habari ya kuomba tu nilikuwa naomba sana. Lakini kiukweli hali ya kubadilika haikuwepo. Hali ya kubadilika haikuwepo. Kwa hiyo hata hiyo kaushi miaka 8 ilikuwa inavaliwa. Hii bukta ilikuwa inavaliwa kabisa. Mpaka inatoa dudu bado inavaliwa mwilini. Mpaka inatoa chao bado inavaliwa. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya elimu hizi tunapoendelea kwa Mungu kwa habari ya akili. Kweli naona kabisa akili inafunguka. Lile hali ambayo natamani na pikipiki yangu niweke mwavuli, naona sasa mwavuli imeweka.
Naam.
Kibadilisha rangi nimeona imebadilisha.
Haleluya. Tunashukuru Noeli. Hii sisi kwetu ni zaidi ya kilema kutembea. Kote asilimia kubwa ambako vilema wanatembea, vipofu wanaona, ingawa ni mangumashi.
Lakini hali hizi ni za kawaida. Sehemu kubwa ya wainjilisti, wahubiri, maaskofu,
Kweli kweli kweli.
Hii ni kawaida, lakini likikutokea lolote ukapigwa kwa ajili ya Injili, ukakutwa hivi,
Hata simu wameshaitana.
Hii ndio yale matatizo ambayo mtu kuingia chumbani unaamua hata utembelee makalio, kikubwa tu watu wasiingie chumbani. Sababu kama tu kaptula unayovaa ni hii, my dear, utake usitake, we hali ya mambo yako mengi yaliyojificha ni mabaya sana, ni mabaya sana. Itoshe hapo, tunaingoja hiyo t-shirt iliyovaliwa, hiyo fulana iliyovaliwa miaka 8. Kwa hiyo vyote vile, kwa kuwa ni nyeusi na pengine kitambaa ni crippling, kwa vyote vile itakuwa hakiwezi kuonyesha sana, lakini mpaka chawa wanaota, ujue huo uchafu ni wa level ya juu. Uzuri sisi, mimi pia nimepitia, nendeni mkakae. Mimi pia.